Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kusambaa kwa video clip ikimuonesha akiwa analia, na hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa taarifa ya kwamba mwanadada Mange Kimambi bana ametangaza kuvujisha connection ya mwanadada Gigy Money, na hii ni connection ya pili bana. Tumeona connection ya kwanza mwanadada Mange Kimambi bana alivujisha ikimuonesha mwanadada Gigy Money bana akiwa na mzee mzima chuma kwa chuma, na kiukweli connection ilitambaa kweli kweli, na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu hii connection bana kila mtu aliiona na wengi walizungumza mengi sana kumuita mwanadada Gigy Money ya kwamba analana, na tulimuona Gigy Money bana alitishia kutaka kujinyonga. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana kwa mwanadada Mange Kimambi kutangaza kwamba ana mpango wa kuvujisha video nyingine za mwanadada Gigy Money ambazo amecheza na mtu mwingine ambaye bado hatumfahamu, na wengi tumekaa kusubiri kwa hamu kupokea kwa hizi video clip ambazo ametangaza mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho Mange Kimambi amekitangaza, baadhi ya mashabiki wamekaa kusubiri kuona kwamba ni muda gani ambao Mange Kimambi atazivujisha hizo video, kwa sababu Mange Kimambi bwana huaga anaga dogo, kwa maana kwamba huwa anachunguza mambo kwa undani zaidi na huwa anapata taarifa za ndani zaidi, japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwataki sana kwa mtandao wa kijamii juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya Mange Kimambi. Sasa kipindi fulani hivi tuliona mwanadada Gigy Money yeye mwenyewe alikiri kusema kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimfuata Gigy Money kwenda kufanya hizi connection zao, kwa maana kwamba amekuwa wakimtangazia dau kubwa sana mwanadada Gigy Money kwenda kuyafanya haya ili hizo video waweze kuziuza kwa mitandao ya kijamii. Na Gigy Money amezungumza kusema kwamba alikuwa akifanya hivyo, kwa huenda ikawa labda hawa ni wafuasi wa mwanadada Mange Kimambi ambao walitumwa kwa mwanadada Gigy Money waende kumtangazia dau ili waweze kucheza hizi video waweze kuzivujisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho amekitangaza mwanadada Mange Kimambi ndio maana kimefanya mwanadada Gigy Money bana kuangua machozi, kwa maana kwamba huenda anafahamu ya kwamba ni kweli hizo video amecheza na ni kweli mwanadada Mange Kimambi amezipata hizo video za mwanadada Gigy Money bana. Sasa hili limetokana na kwamba siku ya jana tuliona mwanadada Gigy Money bana aliamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram bana na kuweza kuzungumza kuhusu kwamba mtoto wa kiume wa mwanadada Mange Kimambi ya kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kumwataki mzee Juma Lokole ambaye yupo karibu sana na mwanadada Gigy Money. Kwa hiyo huenda ikawa labda kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kutangaza kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja kilimkwaza mwanadada Gigy Money. Ndio maana siku ya jana Gigy Money bana aliamua kuruka live na kuweza kumchata makavu mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba sio Juma Lokole tu, hata mtoto wake, kwa maana kwamba yule mtoto wake wa kiume mwanadada Mange Kimambi anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba naye pia analika. Lakini sio huyo tu, hata babake Mange Kimambi bana alikufa kwa hiyo skendo ya kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo swala hilo bana ni swala ambalo asiwe anawazungumzia watu vibaya, kwa sababu hata yeye pia kwenye familia yake hayo mambo yapo bana. Kwa hiyo ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Gigy Money. Kwa hiyo huenda ikawa labda hii kauli bana imemponza mwanadada Gigy Money na kupelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi bana kutangaza kuvujisha hizo connections za mwanadada Gigy Money, kwa sababu Mange Kimambi bana ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli ukilianzisha yeye haogopi kulimaliza, na alishazungumza sio kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao tayari ameshajitoa kafara, lakini pia yeye ni miongoni mwa wale ambao hawaogopi chochote kile. Na kitu ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba anapenda sana kuwa na listi ya maadui wengi kuliko marafiki, kwa sababu anapokuwa na maadui wengi ndio anamfanya aweze kupanda chati, kwa maana kwamba maisha yake yanaendeshwa na kuwa na maadui wengi kuliko marafiki, na ndio maana kila siku amekuwa akiongeza fan base ya maadui kuliko marafiki. Kwa lile ambalo lilizungumza mwanadada Gigy Money ndilo ambalo limepelekea kusababisha bwana mwanadada Mange Kimambi bana kutangaza kuvujisha connection ya mwanadada Gigy Money, na mpaka siku ya leo kuona video clips zimesambaa kutoka jamii zikimuonesha mwanadada Gigy Money bana akiangua kilio, kwa maana kwamba imeonyesha dhahiri sheria kwamba ili swala mwanadada Mange Kimambi kutangaza kwamba ana mpango wa kuvujisha connection na mwanadada Gigy Money huenda ikawa labda imemuumiza mwanadada Gigy Money, kwa sababu watu wengi wanafahamu ya kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli kama vile maisha amekuwa akimuendesha sana, kwa kwamba amekuwa akithamini sana pesa kuliko utu wake, na ndio maana amekuwa akidhalilisha mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii. Kwa baadhi ya mashabiki wamekaa kusubiri kuona kwamba hizo video clip akivujisha mwanadada Mange Kimambi za mwanadada Gigy Money na huyo mtu mwingine ambaye amecheza naye humu ndani, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na baadhi ya mashabiki.
Wamekuwa wakilisubiri kwa hamu. Sasa hatujui, huenda labda mwanadada Gigy Money akamwomba msamaha Mange Kimambi akaisha haya mambo. Mwanadada Gigy Money, amini Mange Kimambi asizivujishe kwa mtandao wa kijamii hizi video za mwanadada Gigy Money, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaonekana kwa Gigy Money kama vile kimemgusa sana, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona baada ya connection zake kusambaa kwa mtandao wa kijamii, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mwanadada Gigy Money alitangaza kutaka kujinyonga, baadhi ya wasanii walimplease mwanadada Mange Kimambi, amini Gigy Money kwamba asifanye hivyo kwa sababu ni jambo la kawaida na ni mambo ambayo yanakuja alafu baadaye yanapotea. Kwa hiyo kwa hili ambalo pia amelitangaza mwanadada Mange Kimambi kutaka kuvujisha video za mwanadada Gigy Money, huenda sasa Gigy Money bana akajiondoa uhai kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana. Sasa baadhi ya mashabiki wamemwambia kwamba kwa nini amekuwa akimchokoza mwanadada Mange Kimambi mara kadhaa, kwa nini asikae kimya? Kwa sababu anafahamu ya kwamba Mange Kimambi ana mambo yake mengi ambayo amekuwa akiyafahamu, ni bora awe mpole kwa kile ambacho atakachokuwa anakizungumza mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi bwana ni miongoni mwa wanawake ambao huwa hawaogopi lolote ile. Kwa hiyo wewe ukilianzisha yeye huwa analimaliza. Kwa hiyo dhahiri kwamba mashabiki wamemplease mwanadada Gigy Money, endapo kama hili litapita basi asiwe mtu wa kumchokoza mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi ana athiri za wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania. Anatakiwa atunziwe heshima yake kwa sababu ana mengi ambayo anayafahamu kuhusiana na wasanii wengi wa kike hapa nchini kwetu Tanzania bana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wamemwomba Gigy Money amwombe msamaha mwanadada Mange Kimambi ili haya mambo yaishi, kwa sababu vita ya mwanadada Gigy Money bana na mwanadada Mange Kimambi sasa ni kama itaisha leo wala kesho, kwa sababu ni wawili hawa bana wamekuwa wakirushana sana maneno kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki kama vile waamini ili kusema kwamba huenda tu ameamua kutengeneza haya kwa sababu Gigy Money bana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao huwaga hawanaga aibu. Kwa hiyo hata kama Mange Kimambi atazivujisha hizo video, sidhani kama itapelekea kusababisha mwanadada Gigy Money kuona aibu, kwa sababu alishawahi kuzungumza sio kwamba nani asiyefahamu utupu wake, kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakiufahamu utupu wake na ni swala ambalo yeye haogopi. Kitu ambacho nawaza ni kwamba labda mtoto wake huyu Amaira ambaye anaendelea kuwa mkubwa, endapo kama atakuja kuziona hizo connections za mamake, lakini itoshe tu kusema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata mtoto wake akija kuziona hizo, sidhani kama inaweza ikaleta labda impact yoyote kwa mtoto wake, kwa sababu tayari mama anaenda mienendo hiyo na mtoto lazima ataenda mienendo hiyo hiyo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Gigy Money hawezi kumwomba msamaha Mange Kimambi, na hata kama Mange Kimambi atazivujisha hizo connection, yeye Gigy Money hataweza kujali, kwa sababu mara ya kwanza pia alishazungumza hivyo, huwa hajali. Sasa kwa hii video clip ambayo inamuonesha kulia mwanadada Gigy Money, huenda ikawa labda ni ya uongo, lakini pia anatafuta tu attention kwa mtandao wa kijamii ili aweze kuzungumziwa. Ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu wasanii wetu hapa nchini Tanzania bana huwa wanaendeshwa na kiki, muziki wao huwa unaendeshwa kwa kiki bana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii baada ya Mange Kimambi bana kutangaza kwamba anataka kuvujisha video za mwanadada Gigy Money bana akiwa na mwanaume mwingine, kwa maana kwamba ni connection bana, watu wengi wa mjini wamekuwa wakiziita hivyo. Ni jambo ambalo limekuwa likisubiriwa na baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho amekitangaza mwanadada Mange Kimambi bana. Unadhani kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi anazo hizo video za mwanadada Gigy Money na anataka kweli kuzivujisha? Ameamua kuzungumza haya tu ili aweze kumtisha mwanadada Gigy Money hasitopo kumzungumzia mtoto wake kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section, una nini ambacho unakiamini juu ya hii vita ambayo inaendelea baina ya mwanadada Mange Kimambi na bidada Gigy Money bana? Unahisi kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi anaweza kazivujisha hizo connection? Ukidrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipindi kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.